Baba Levo na Mwijaku wako nchini China kwa ajili ya biashara zao, kwa maana ya kampuni ambayo inafanya usafirishaji imewapeleka mabalozi wake kule wakasurvey eneo ambalo siku zote wamekuwa wakitangaza kwamba kuna safari hizo za usafirishaji na nini. So last time waliwapeleka Dubai if I'm not mistaken. Sasa hivi wako China, na wakati wako Dubai Baba Levo alikuja na siri za Mwijaku kwamba Mwijaku alikuwa busy na wanawake wengine kuwashikashika na nini, na akamuonya kabisa kwamba utuliage, utuliage na wewe utampelekea magonjwa mkeo, kwa nini hutulii? Sasa Mwijaku baada ya kuweka wazi kipindi kile kwamba yule hakuwa yeye na nini, na kama unakumbuka vizuri ilikuwa ni video ambayo inamuonyesha yuko na mdada wa huko huko, sasa sijui Dubai ile ilikuwa sijui wapi, wako kama wanaongea hivi. So ile ili trend sana na watu wakasema oh, Mwijaku kwa hiyo huwa anakuwa busy na wanawake wengine. Leo ameona isiwe tabu bana, huyu kijana Baba Levo huwa anasema kwamba mimi na cheat. Sasa wacha nitoe ushahidi kwamba mi siko na hizo biashara, hizo mbanga siko nazo. Ni saa 8 usiku hapa Guangzhou China na niko peke yangu chumbani. Anaonyesha hii video kwamba yuko peke yake chumbani, hataki mambo ya kucheat. So zisije zikaja story kwamba Mwijaku kule alikuwa na wanawake wengine lelelele lalala. Hapana, alikuwa peke yake chumbani, anakuonyesha chumba kabisa. Unahisi ile ya Baba Levo itakuwa imemsaidia mke wa Mwijaku kwamba huenda Mwijaku akajilinda sana au akajichunga sana kutocheat kwa sababu anajua B Level Bata kuja kuleta maneno, au kweli hakuchiti kaka watu maskini, muoneni huruma, hakuchiti kweli. Ila ndo hivyo, ni kama anajishtukia fulani kwamba oh, niko peke yangu chumbani, mambo ya kuchiti sitaki. So zisije zikaja story kwamba oh this or that. Msikilize kwanza, alafu ukimsikiliza unajua wapi kwa kuacha comment yako. So drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.
Saa 8 usiku Guangzhou, niko peke yangu chumbani, sitaki mambo ya kuchiti, sitaki mambo ya nini. Saa 8 usiku Guangzhou hiyo, saa 8 usiku Guangzhou, niko peke yangu China,